Filamu hii tunawatunukia wazee wenye watoto walemavu kwa ustahimilivu wao na kutokata tamaa kuwapa maisha bora.
Mimi naitwa Hassan Kitisho Mahamuda. Hassan Kitisho Mahamuda. Nimezaliwa mwaka 72 tarehe 27 mwezi wa 5 na miaka kama 44 sasa.
Karibu asilimia 85 ya watoto waliozaliwa katika dunia tatu wametelekezwa bila kufikishwa shuleni.
Kweli huyu kakangu baba mmoja mama mmoja, na nao kaka zangu wengi tu, lakini katika kaka zangu hasa anayemthamini na anayemjali ni huyu. Ushafahamu, na katika maisha yangu sana yaendesha ndi huyu huyu, na hali kwamba mimi mlemavu. Kwa kikweli alhamdulillah rabbil alamin, Mungu azidi kumzidishia.
Kuna kusiku sipo atalelewa na nani? Eh? Kuna siku je sipo atalelewa na nani kama hakusoma? Eh? Iko siku lazima nitakuwaje?
Na utakuwa upo.
Nitakuwa sipo au itakuwa kama nipo lakini sijimudu.
Na yule mzazi ambaye anamuonea huruma sana mtoto, basi anakuwa hawezi kitu. Kwa hivyo tunataka tuwaone kwamba wazazi wasiwahurumie watoto. Kwa hivyo kwani huruma hailei mwana. Wawachukue watoto, wasiwaone kama wanahangaisha, wawapeleke skuli wasome ili waweze kupata elimu na waweze kujisaidia wao wenyewe na wasaidie jamii yao. Lakini pia tunataka kuiomba vile vile serikali, na serikali itengeneze mazingira mazuri ya kuweza kuwakusanya watoto, kuwapa elimu, kuwasomesha walimu wa kuweza kuwahandle hawa watoto wenyewe, lakini pia kuweka vifaa maskulini na mazingira ili watoto wenye ulemavu waweze kufika na kufikirika vizuri. Yani accessibility iwepo kwa ajili ya walemavu wenyewe na waenjoy ile right ya kusoma. Kwa hivyo nayo serikali tunaitaka iwe hivyo.
Sasa wakati nilompeleka huyu kusoma,
Mm.
walikuja jamaa akaambia, wewe mtoto humtaki?
Mm.
Kwani ni mtoto haoni? Umemtokomeza kabisa. Sasa yale maneno yakawa kila siku anasema, akaambia sababu ya kumpeleka huko huko mimi simtaki huyu, nimpeleka akafe.
Mm.
Nimpelekaje?
Akafa.
Kwa nini ikasema hivyo? Na wakati yale makali yao tena alivyowaambia hivyo hawana maneno tena, wakanyamaza kabisa.
Mm.
Watoto wangu nao wanamtegemea yeye huyu.
Mm. Mm.
Wakati mwingi kwa matatizo mengi wanakuja, badala ya kuja wanitafute mimi niliko mbali mshamba huko, wanafika kwa huyu.
Tunatoa wito kwa jamii kwamba ione umuhimu wa mlemavu yote na umuhimu wake mkubwa kwamba asitengwe na jamii na haki stahili apate kama anavyopata mtu mwingine, kama ni elimu, afya na mengineyo, huduma za kijamii zote apate kama anavyopata mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusitengane kwa misingi ya ulemavu.
Kutokana na udhaifu wangu, uwezo wangu mimi ni mdogo ukilinganisha na wale ndugu zangu, kwa sababu wapo ambao wao wana nyumba mbili au zaidi, wapo ambao wanajihudumia wao wenyewe. Mimi mpaka wakati mwingine nahitaji huduma kutoka kwao, lakini hata hivyo namshukuru Mungu kutokana na maendeleo madogo niliyokuwa nayo. Lazima ni kumshukuru Mungu. Ukiwa hujamshukuru Mungu kwa maendeleo machache madogo ambayo unayo, basi utakuwa unamkufuru Mungu na utakuwa huridhiki na kile alichokupa Mungu. Na sisi tunatakiwa kama binadamu turidhike kwa lolote lile Mungu ambalo analipanga kwetu, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kucontrol kila kitu. Mimi nina watoto watatu, wawili hawaoni, mmoja anaona. Mtoto wangu wa mwanzo ambaye amezaliwa mwaka 2006 yeye haoni, na huyu ambaye ana miaka 2 sasa hivi kutoka sasa naye vile vile haoni, lakini wa katikati yeye anaona, ambaye ni mtoto wangu wa pili. Sasa jitihada niliyoichukua kwa walimu wao ni kwenda kuwafundisha wale walimu, kwa sababu yule mtoto yuko peke yake kule asiyeona, wala hakuna mtaalamu yoyote mwenye kutambua utaalamu wa walemavu. Mimi nikawa ninachukua jitihada ya kila Jumamosi ninakwenda kule shuleni nawasaidia walimu Na kwa bahati nzuri nimewapata walimu wawili ambao wanamsaidia yule mtoto wangu ili aondokane na madhila, apate elimu, aweze akiwa mkubwa ajitegemee yeye mwenyewe kimaisha. Mimi kama mzee wangu msimamo wake na mimi wangu ni ule ule, kwamba watoto wangu na mimi wasiharibikiwe, kwa sababu nitakuwa nimeweka doa katika jamii au katika familia. Ikiwa mimi nimeshughulikiwa vizuri na mzee wangu akanisaidia mpaka nikasoma nikafaulu nikapata kazi yangu na ninaweza kujitegemea, halafu mimi nimwache mwanangu yeye awe ana hali ngumu. Kwa kweli hiyo najitahidi kadiri Mungu anavyonijalia kwamba isitokee, labda iwe basi tu.
Endelea tu acha.